Ugeuka kuwa mtu mwingine. Amen. Mtu mwingine. Mtu mwingine ni nini? Life is going to change in your life. Kitu inaenda kubadilika kwa maisha yako. Yoyote alikudharau akikuona atakuheshimu. Amen. Maanake sisi vita zetu sio za mwili. Vita zetu ukinitukana sikutusi. Hizo ndio mimi sio kutazama. Ukinichukia sikuchukii. Yaani vita zetu naenda kwa madhabahu naambia Mungu nimechukiwa. Waangalie penye wako Baba. Kanaambia Mungu sasa dili na wao. Amen. Leo kuna watu wataenda kutabiri, kuna watu watapatiwa roho ya maombi, kuna watu watapatiwa huduma. Unaenda kumaliza vizuri mwaka hii, unaenda kumaliza na power of the Holy Spirit. Mahali ulikuwa unakosea, Mungu anaenda kurekebisha. Mahali ulikuwa umefika mwisho, there is something now. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanatafuta punda, kumbe Mungu alikuwa anangojea huyu jamaa. Walikuwa wanafikiria ni punda anatafuta, kumbe kuna mtu alikuwa anakuja kumwagia mafuta. Kuna mtu amekuja leo mahali hapa, amefikiria amekuja kwa ibada, kumbe kuna mambo yako yamekujia hapa. Kuna baraka zilikuwa zinakungojea. Umekuja tu kanisani kwa udhaifu mkubwa, umekuja kama una pesa, umekuja kama wewe ni mgonjwa, umekuja kama wewe uko na stress, lakini Mungu anasema ya kwamba vile punda zako zimepotea, kuna anointing oil ikimwagiwa kwako, and something is going to change. Your life is going to change. Anything that you do is going to change. And God is going to bless you. And Mungu anaenda kubariki maisha yako. Hiyo ndoa itarekebishwa, hiyo kazi itarekebishwa. Anasema hao watoto watarekebishwa. Chochote kimekwama kitaanza kutembea tena. Hautafuta hii mwaka ukiwa unalia. Amen. Maisha yako pale kwa plot kuna mtu anakuangalia vibaya. Hata kachupa usione ni kadogo. Kuna power nimeweka hapa. Kuna watu watacheza na Roho Mtakatifu. Kuna watu wataanza kuomba leo. Yaani hii mwaka utamaliza kama una stress. Kuna watu wako na stress because ya pesa. Hawana pesa tena, hawana kazi tena. Wanashangaa vile mwaka inaisha na kuna zile nguo walinunua Januari. Wengine wajanunua mwaka huu nguo. Nataka kutabiria kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu ameweka mahali. Kuna watu wawili wameweka kwa ile njia. Hiyo njia unaendea, hiyo njia ya baraka. Tembea wawili na Mungu akaweka watu wawili ili wakutane na huyu jamaa. Na kuna wengine watatu. Hawa watatu wanaenda kumtolea Bwana na wanabeba mikate. Alipofika pale wakampatia. Amen. Watu wazuri, watu ambao wanajua kumtolea Bwana dhabihu na sacrifice na kila ambacho wako nacho na wewe pia upatiwe katika jina la Yesu. Watu ambao wanapenda kumheshimu Bwana. Hata hapa tu Mungu aanze connect na mtu ambaye atakwambia kama utaenda nyumbani, mimi nakualika kwangu kuja kule Krismasi. Naomba uanze connect na mtu hapa. Kama utaenda nyumbani, naomba nikupeleke mahali. Twende alikuwa ameweka watu. Samueli aliona watu, akapita kule, akarusha roho kwa wale watu, akasema wakikusalamia wasalamie. Kuna watu Mungu anaenda kuwapatia watu mbele yenu. Ukisalamiwa wacha maringo, ni Mungu ameweka hapo mbele. Mungu hajasema ni mtu anakaa namna gani, lakini amesema ataweka watu pale mbele. Ukisalamiwa wacha maringo. Kuna mtu Mungu anataka akusaidie. Kuna mtu ameletwa. Inaweza kuwa ni mlevi, inaweza kuwa hajaokoka, inaweza kuwa si mtu mzuri, lakini amewekwa ili akusaidie. Manake mambo itaenda vizuri. Amen. Vitu itaenda vizuri, unajua mambo itaenda vizuri vile ulitarajia. Ile mipango ulipanga kufanya miradi, hakuna moja imefanyika. Hapa watu wengi wataenda nyumbani. Sifiwe. Mahali Mungu amekuweka ndio mahali unakaa ukiwa na amani. Mahali unaishi ukikula ukilala ndio mahali unafaa uishi ukiwa na amani. Yale mengine ambayo hujapata Mungu atakupatia hiyo kesho. Hata kama hujapata hiyo fea, Mungu atapatiana kesho. Na anasema ya kwamba msiwe na wasiwasi kwa jambo lote, bali katika maombi na mahitaji yenu yajulikane kwangu. Leo nimekuja kutabiria kwamba chochote unafikiria Mungu atakupatia.
Lakini kuna zawadi nyingine ambayo utapatiwa wewe. Iweza mume wako akaokoka mwaka huu kabla ya Disemba ikaisha. Amen. Leo watakupenda kwa jina la Yesu. Yoyote aliyekukataa atakupenda kwa jina la Yesu. Tunaenda kulazimisha, yaani anointing oil, sikia, anointing oil inalazimisha mambo ifanyike. Ukweli si uongo, hiyo ni ukweli. Sasa imagine huyu mtu mwenye alikuwa tu ameenda kutafuta mafuta baba yake, ati ameenda akamwagiwa tu mafuta, atakuwa mfalme, bado hajakuwa mfalme, anaambiwa